Kwetu sisi kama wilaya ya Gairo, wilaya ambayo zaidi ya 95% ya wananchi wa wilaya ya Gairo wanajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na mifugo. Kwa hiyo ajenda yetu sisi ya kuweza kuondoa maskini kwa wananchi wa wilaya ya Gairo haiwezi kuleta maana kama hatujawekeza vya kutosha katika sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Lakini hali kadhalika ukusanyaji wa mapato kwa upande wa halmashauri, sehemu kubwa na zaidi ya 50% ya mapato ambayo yanakusanywa katika halmashauri ya wilaya ya Gairo yanatokana na sekta hizi mbili, sekta ya kilimo pamoja na sekta ya mifugo. Kwa hiyo tafsiri ya kuweza kuondoa maskini kwa wananchi, tafsiri ya kuweza kukuza uchumi wa wilaya ya Gairo, lakini hali kadhalika tafsiri ya kuweza kuongeza mapato kwa upande wa mapato ya ndani ya halmashauri lazima ipate maana kwa kupitia uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo kwa kuzingatia malengo ya Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia maelekezo ya mkoa chini ya wetu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, lakini kwa kuzingatia haya ambayo nimeyazungumza ya umuhimu wa sekta ya kilimo na mifugo katika wilaya yetu ya Gairo, tuliamua kuchukua hatua madhubuti za kuweza kufanya uwekezaji ili kuweza kukabiliana na changamoto zinazokabili sekta ya kilimo na mifugo ambayo ni tija ndogo katika sekta hizo. Kwa hatua ambazo tulizichukua ni kuanza kufanya programu za maonesho, ambalo lengo letu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawakutanisha wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, lakini hali kadhalika tunawahusisha wadau wa mazingira, kwa sababu maendeleo ya sekta ya kilimo, maendeleo ya sekta ya mifugo lazima yahusianishwe na swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tulianza kufanya maonesho mwaka wa kwanza mwaka 2022, tukafanya maonesho mwaka wa pili wa 2023, na mwaka 2024 tunaingia kufanya maonesho katika awamu ya tatu. Na maonesho haya kama nilivyosema kwamba tunawakutanisha wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo, mifugo, lakini pamoja na mazingira. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka huu maonesho yetu tumeamua kuanza na kufanya majukwaa ya wakulima pamoja na wafugaji. Jukwaa la kwanza ambalo litafanyika siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 ambalo ni linaitwa kwa jina la Samia Ufugaji Fursa Forum. Kwenye jukwaa la hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutawakutanisha wafugaji, lakini pia tutawakutanisha wadau ambao wanahusika kumhudumia mfugaji. Lengo ni kuweza kubadilisha fikra na mtazamo wa wafugaji kutoka kwenye ufugaji wa kawaida sasa waanze kufuga kibiashara, kama vile ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa ukiwasisitiza wafugaji ambao wanapatikana katika mkoa wa Morogoro. Lakini tutafanya jukwaa lingine ambalo linaitwa Samia Kilimo Fursa Forum Horticulture. Kwenye jukwaa hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutawakutanisha wadau wanaohusika kumhudumia mkulima katika eneo la ili kilimo cha mboga mboga na matunda. Tunajua kwamba malengo ya mkoa na kwa maelekezo ambayo umeyatoa kwamba wilaya yetu ya Gairo tujikite pia pamoja na kuongeza tija na uzalishaji kwenye mazao ambayo wananchi wamekuwa wakilima kwa muda mrefu, tujikite katika mazao ya kimkakati ambayo yana tija kubwa zaidi na kuweza kuwapatia wananchi kipato. Na mazao hayo ni zao la parachichi, zao la viazi mviringo, lakini pia na zao la tumbaku. Kwa hiyo katika forum hii ya horticulture pia tutawaleta wadau ambao wanahusika na kwenye eneo la kilimo cha parachichi, wadau wanaohusika kwenye eneo la viazi mviringo pamoja na mboga mboga zingine. Kwa hiyo jukwaa hili litafanyika kwa muda wa siku mbili, tarehe 24 pamoja na tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Baada ya forum hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutamalizia na maonesho yetu ya Samia Kilimo Biashara Expo ambayo yataanza siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 10, kwa maana yatafanyika kwa siku 7 mfululizo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuzingatia ajenda za kitaifa za mwaka huu, maonesho haya yamebeba ajenda kuu zipatazo 5. Na ajenda ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ajenda ya ushiriki wa wananchi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini ajenda ya pili ni kilimo na ufugaji wa kibiashara. Ajenda ya tatu ni ajenda ya nishati safi ya kupikia na fursa ya biashara ya kaboni au hewa ukaa. Lakini ajenda ya nne ni ajenda ya afya na lishe, na ajenda ya tano ni ajenda ya ushirika na mfumo wa stakabadhi za ghala. Kauli mbiu ya maonesho haya Ya Samia Kilimo Biashara Expo mwaka 2024 msimu wa tatu inasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya kilimo na mifugo.